Kwa neema ya kipekee ambayo Mungu umetupea. Umetuunganisha katika masaa hii ili tukutane na wewe na wewe kukutana nasi. Naomba huu Roho Mtakatifu acha tangulie katika msemi, yote nitakayoongea yasionekane ni yangu, yawe ni yako. Na kila nafsi iliyokuja mahali hapa, hata ilikuwa imefungwa, Baba uifungue. Mupe nguvu ya kusikiliza. Naondoa kila mavoice dide, naondoa kila utawala wa giza, naangusha kila maroho zote za kuzuia ili neno hili lisipenye. Ninasambaratisha zile maroho katika jina la Yesu Kristo. Mimi nainua jina lako Bwana, tukishangilia kwamba wewe ni Mungu. Shangilia Bwana, unatosha, unaenea, unastahili, unastahili. Upewe sifa katika jina la Yesu Kristo. Amina. Ketisha aliye kando yako. Naomba sauti jaribu kuitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mungu ametuneemesha kumaliza wiki, na ikiwa hii ni mpango ya giza ili usisonge mbele. Lakini vile umeingia mahali hapa, najua Mungu anakuja fanya kitu kikubwa kwenye maisha yako. Karibisha Roho Mtakatifu kulingana na somo ambalo Mungu ametupea siku ya leo. Tumemaliza somo inayozungumza neema ya kukata hatua. Neema ya kukata hatua. Na hiyo somo ilikuwa na maana sana. Usipopata neema ya Mungu ili Mungu akuvukishe, utabaki ukilia na kuomboleza. Sasa nawaomba tafadhali, wakati umekata hatua, jua ya kwamba kuna adui anayekuwa na wivu kwa hatua zako ambazo umekata. Shetani hajawahi furahia mtu ambaye amekata hatua. Kukata hatua ni maamuzi, si zawadi, si karama, ni maamuzi yako kukata hatua. Na kitakachokuwezesha kukata hatua ni kukaa kwenye neno la Mungu. Sasa adui kazi yake ni kufanya chini juu, apigane na hatua zako urudi nyuma. Na utakaposhindwa ufike hatua kusema kumbe Mungu hawezaki. Ijapokuwa ni Mungu ndiye alikuwezesha kutoka hatua ya kwanza kuingia hatua ya pili. Sasa tutazungumzia somo inayosema tumfahamu Mungu ndiye anayetulinda katika hatua zetu. Wengi wanafikiria kuishi katika dunia hii ni neema inayotokana na wazazi wao. Utamwona nyanya ana miaka karibu nonanta, kisha unasema na mimi najua tu nitakuwa na nonanta, ana neema yake. Wewe waweza ukaingia katika msitu ya kufikiria juu grandma alikuwaka hivi na wewe utakuwaka hivyo. Kumbe mbele yako kuna vita vikali, lazima ukate hatua na unahitaji ulinzi wa kiungu. Bila ulinzi wa kiungu, ndugu yangu, mambo yaenda yakiharibika mpaka unakata kitumaini hata kumwomba Mungu, hata kufanya vitu vya kiroho. Unasema ah, Mungu hakuwaki, achana na mimi. Ukiingia kwenye nyumba za watu wengi leo, watu wako kwenye nyumba wanaangalia TV. Wengi wamechoka na walikuwa Wakristo. Wengi wamechoka, walikuwa ni watumishi wa Mungu. Ni kwani waliingia kukata hatua ya kufanya kazi ya Mungu, lakini hawakujua ya kwamba kuna vita. Soma kitabu cha Zaburi 121 mstari wake wa pili hadi 8. Zaburi 121 verset 2. Tutashuka pole pole. Zaburi 121 verset 2 à 8. Tutaenda tu taratibu.
Zaburi 111 shairi kwanza, shairi la pili hadi la 8. Kusaidiwa kwangu kunatoka kwa Bwana.
Anjia mara moja.
Nitanyanyua macho yangu kwa mlima, Kusaidia kwangu kutatoka wapi?
Huyu ni mtu ambaye Daudi akitafuta msaada akaona ya kwamba msaada wote si kwa binadamu, msaada wangu si kwa milima, msaada wangu hautatoka kwenye familia. Ndiye ni maswali yanayojiuliza. Ametazama mbele, ametazama nyuma, ameona kushoto na kuume, hakuna msaada. Verse D.
Kusaidiwa kwangu kutatoka kwa Bwana aliyefanya mbingu na dunia.
Amina. Msaada wangu nitakaopata wa ulinzi wa kukulinda. Aliyekuumba ndiye ana uwezo ya kukupigania vita. Ukijaribu kutoka katika Bwana yule aliye mlinzi, kuingia katika hali ya kutafuta watu wengine ili wakulinde, tayari hakuna msaada wote. Mungu anajua walio wake. Mungu anahitaji wale waliokata hatua awalinde. Bila ulinzi wa Mungu, ndugu yangu, hauwezi ukafaulu. Verse 3.
3. Hataacha mguu wako kuhamishwa, mwenye kulinda hatalala usingizi.
Amen. Anakeshea mguu wako kila mahali unapokanyanga, kila mahali ukanyangapo, ulinzi wa Mungu uko juu ya mguu wako. Kwani dunia hii inajaa mitego. Wengine usiku hawajalala wakiwinda miguu yako. Mahali itakapokanyanga wanajua hapa tutakuwa tumemteka. Sasa Mungu anazungumza juu ya nyayo zako. Miguu ya watu wengi iliwindwa nikatekwa, na ndio wanafikia hatua kuliko kusonga mbele warudi nyuma, mpaka haujielewi, unasema sijafanya dhambi, lakini wapi ndio kuna shida? Unapohitaji kwenda kwenye mradi wako, kwenye kazi yako, tayari unajikuta kuna uvivu. Wafanyakazi wanakaa peke yao, au unajikuta hata kwenda fungua duka lako masaa fulani unajikuta wanakwambia ndugu yangu, mbona watu wameenda? Umekaa una relax au kwa simu unakaa kaa ndani ya nyumba, hakuna kitu kinachokusukuma kwenye kazi. Elewa, miguu yako ilifungwa. Hautajielewa. Miguu kufungwa ni vitu vya kiroho. Alafu Mungu anazungumza, analinda sana, alinde miguu yako isisogezwe kwenye Mungu alihitaji ukanyange. Bwana sifiwe. Mguu wako unapangiwa mahali utakanyanga kila siku. Ikiwa utatoka mahali hapa unaenda barabarani, mbingu inakusaidia. Wewe unanyangua huu mguu, unafikiria wewe ndiko unaongoa mguu, lakini malaika wa Bwana anakuja, anashika mguu wako aupeleke mahali pazuri. Bila msaada wa mbingu, miguu yetu inatekwa kila siku. Kuna muda wewe ukaamka asubuhi, ukikanyanga tu nje pa, unajikuta hamu ya kutoka kwenda fanya kazi inapotea. Elewa, walimetane, walienda wakachafua uwanja wote. Kuna vitu waliweka kwenye plot mpaka havitakuruhusu usonge mbele. Sasa Mungu anazungumza hivi, miguu yenu inapokanyanga, mimi Mungu nimeingia ndani mwenu. Si mguu wako utakapokanyanga, ni mguu wa Mungu ambao ndio utakanyanga ili adui asikuteke. Bila kuvikwa miguu ya Mungu kila siku hatungefaulu. Wanasema utatembea hivi, lakini malaika wa Bwana wameingia, kwani Kristo yuko ndani yako. Hii miguu watajaribu kuteka, hawatakupata. Kwa nini? Kuna mahali adui anakuja anatega hata mlango wako. Anasema yeyote atakayevuka kuvuka anawinda miguu yako. Yeyote atakayevuka mahali hapa, huu ugonjwa utambakia. Wanafanya hivi mireka zipo hapa Moza ile hapa.
Au mguu wake utavimba mpaka asiwahi songa mbele, kwani akisonga mbele anatuumiza, kwani wana wivu. Lakini wewe ulipoomba, ndani yako muna Mungu aliye hai, ndani yako muna hiyo uungu na kumtafuta Mungu, na umeomba, utavuka sans effet. Kesho wanakuja kuchunguza, tulitega usiku, tunakuja kuangalia kama kweli imebana. Wanashangaa ukitembea mji. Na ndio utaona mtu anaingia mahali hapa anasema nina shida ya miguu. Watu wengi wana shida ya miguu. Miguu inachochomea, miguu inachochomea, miguu inachochomeka. Wewe fanya angalisho. Miguu kuchochemea si mapenzi ya Mungu. Ni mguu wako uliteka, ulikanyanga mahali akustahili. Sasa wakati uko katika roho, wakati wa muomba Mungu, wakati watembea kwenye neema ya mbingu, unapokanyanga, Mungu anaachilia neema, anaweka chuma chini. Utakapokanyanga, haukanyange tena udongo, uko juu ya chuma, kwani Mungu ni chuma. Na hicho chuma ni moto unaowaka. Wakanyanga kila siku, ni moto ndio unaotembea. Miguu yako ni moto, miguu yako inavunja, miguu yako. Acha nikueleze, kuna siri moja nikueleze. Ukisoma kitabu cha Daniel chapter 2, chapitre 2, ukiona pale kuna stati iko hapa, nifungulie pale ile stati tuliwekaka pale, watu wakaongea akasema ile njoo diable ya mule, sema Mungu wangu tuitoe. Na kuja kuwaonesha ufalme wa Mungu, kitakachovunja dunia yote ni miguu. Ili Mungu akuje atawale, miguu nditavunja mafalme zote. Sasa mtu akikuteka kwa njia ya miguu amekumaliza, kwani miguu ni bomu, miguu inapigana. Kuna uchafu jameni, pole. Danieli sura 2 mstari wake wa kwanza ukishuka, haya ni mafalme. Asema katika ndoto za usiku akaona sanamu imeng'aa, kichwa chake kilikuwa cha dhahabu. Anasema kifua chake kilikuwa cha fedha, kiuno chake kilikuwa cha shaba, miguu yake ilikuwa ni ya chuma, na hii miguu huku nyayo zake zilikuwa chuma na udongo. Alafu akaona huu ufalme ulikuwa ni mafalme zinayoendelea, hii itaisha na ingine inaingia, hii itaondoka na hii inaondoka. Sasa kichwa chake ni cha dhahabu, ilikuwa ufalme wa Babiloni. Hii ilikuwa ufalme wa Medi na wa Persia. Hii ilikuwa ufalme wa Wagriki. Hii ilikuwa ufalme wa Kirumi. Sasa hapa ni Kirumi kinayotawala na mafalme 10 ambayo ni Ulaya, France, Alemanya, Portugal kuendelea. Hii ndio mafalme. Sasa Biblia inatueleza kwamba alipokuwa akilala mfalme akaona jiwe limetoka mahali ambapo halikukusudiwa kutoka. Lile mjiwa ni ndogo, likaja likagonga miguu. Lilipogonga hii nyayo, hii miguu, Biblia inasema sanamu yote ikaanguka. Na ilipoanguka yote ikawa makapi. Akaona upepo ukatoka mahali fulani, ukaja ukabeba yale makapi ukaiondoa. Alafu sasa hiyo jiwe ndogo iliyoanguka juu ya hii miguu ikatawala na ikaendelea katika dunia nzima. Hiyo ndio ndoto mfalme aliyopokea. Bwana asifiwe. Alafu akasema sasa tuambie tafsiri. Akasema ni mafalme yatakaoendelea ikiondoka siku kwa siku. Ufalme wa Babiloni uliondoka, miaka ndiyo hiyo. Ufalme wa Persia nao ukafanya nini? Ukaondoka. Kukaja tena ufalme mwingine wa Wagiriki nao ukaondoka, ni kiuno. Sasa kukaja ufalme wa Kirumi. Ufalme wa Kirumi ndio wakati Yesu alifariki. Warumi ndio walimuua Yesu. Sasa huu ufalme unaendelea, ijapokuwa nguvu ya ufalme imepotea, lakini inakuja kuonekana kwenye nyayo avec les 10 orteils. Hizi vidole 10 wanasema vilikuwa ni vya chuma na udongo. Kusema chuma na udongo ni nguvu iliyo katika ufalme wa Kirumi inaungana na zingine mainji fulani fulani ambazo hazina nguvu. Sasa tuko katika ufalme wa mwisho. Hapo ndio tuko kwenye nyayo. Wewe ambao ungali nafikiria kwamba tutaendelea hata na mababu na mababu na mababu, ndugu yangu umechelewa. Ufalme wa Mungu umefika mwisho na wa dunia umefika mwisho. Wa Mungu unafika mwisho kufanya nini? Kutembelea watu wake ili kuwaokoa, kuwatoa kwenye ndimi za giza, kuwatoa mikononi mwa shetani. Anawaeleza, tafadhali, tuko mahali hapa tunasubiri jiwe, na jiwe ni Kristo. Sasa atakuja vunja nini? Miguu. Inamaanisha katika somo hili, mtu akivunja miguu yako anakumaliza. Vile Kristo atashuka kama jiwe kukuja vunja miguu ya watu, na ndivyo adui naye anawinda miguu yako akuvunje. Bila ulinzi wa kiroho hautafaulu. Bwana asifiwe. Tuko kwenye unabii. Sasa hapo Mungu anatuzungumzia katika kitabu cha Zaburi 121, anasema asiuache mguu wako usogezwe, usisinzie akulindaye. Tusomee katika Swahili ya Kongo, itatusaidia sana. Hapo hapo tu mahali tulikuwa tumesoma
Kwanza kumwanza tena.
pale pale verse pale kunaongea juu ya miguu, verse 3.
Hata acha mguu wako uhamishwa.
Hata acha mguu wako kufanya nini?
Uhamishwa.
Sema kuhamishwa.
Uhamishwa.
Nani anahamisha mguu wako? Mungu alitazamia ukanyenge mahali hapa, lakini adui anafanya nini? Anahamisha ili aweke mguu wako kwenye mtego. Endelea hapo.
B. Mwenye kulinda hatalala usingizi.
Ni hapo hapo. Yes. Mungu atakulinda. Hawezi lala usingizi mpaka mguu wako ukanyenge mahali pazuri. Nimeonyesha picha. Kitakachoshinda adui na mafalme zingine zote ni nini? Watapiga nini? Miguu. Na ndio shetani anawinda miguu yako. Miguu yako si ya kutembea kila mahali. Unajikuta kuna baa, watu wanapiga wako katika marelax. Unajua hiyo eneo inatawaliwa na falme gani? Mnielewe vizuri. Adui akitafuta winda watu, anawawinda katika nafasi. Ye mwenyewe ameandaa madhabahu yake hapa. Alafu unakuja na hali ya kilindini, mimi najua tu nitakunya tu soda, Fanta tu, hakuna probleme, tunaongea tunaenda. We. Unajua mitego iliyowekwa hapo, wote waingiapo na tokapo tayari wametekwa. Haujaenda zini, haujaenda ongea uongo. Muna appointment, mnaongea na mtu fulani, tutakutana mahali fulani fulani. Kisha wewe unakuja na unaingia, unajua ni mitego gani wameshaweka ili wote wakiingia wakitoka tayari anakamba. Ndiyo Mungu anasema atalinda miguu yako isifanye nini? Isifanye nini? Isihamishwe. Sasa wewe ambao unajua kwamba mahali hapa mimi najua hakuna Mungu, mahali hapa ni madhabahu ya giza ambao watu wanakuja kuchukua udhambi na shetani apate nafasi. Mahali kuna madhabahu kuna connection. Hii connection inakuwezesha hiyo roho iweze tawala ndani yako. Ni kama vile tumekuja mahali hapa kwenye ibada. Tuko mahali hapa tunajiconnect na Mungu. Ibada zote zitakazotendeka zitaleta kitu ndani yako ambayo kitachipuka. Ikiwa neno la Mungu litachipua vitu vizuri. Ikiwa ni nyimbo itachipua hali ya furaha ndani yako. Ikiwa ni maombi itakupatia nguvu. Sasa umetoka nyumbani waenda katika mahali ambapo wewe mwenyewe unajua kwamba mahali hapa kwanza kuna giza. Sasa ikiwa ni mziki utakaochezwa utaleta kitu ndani yako kuondoa vya kiroho ili vaweke vya giza. Ni nyimbo zinapigwa, Tutana. Unasikuta watu ulikuwa hauna furaha, unasikia furaha. Ni furaha ya nini? Ni ya Mungu. Ndio lazima furahishe mwili wako na job. Hakuna mambo ya kufurahisha mwili, kuja furahisha mwili wako kanisani. Mahali mguu yako utaingia na haitatekwa. Mguu wako unapoingia mahali kuna madhabahu ya Mungu, ndio unafunguliwa tena zaidi. Leo tumekataa kuingia katika mahali kuna ibada, kwani kila siku adui anatuteka. Kwa bahati mbaya, ulitoka ndani ya nyumba una hasira. Utoka ndani ya nyumba unajikuta amani haipo. Wakati amani haipo, unafikiria huu roho wa Bwana anayefanya ulinzi juu ya mguu wako atapata nguvu ya kusogeza mguu wako? Bwana asifiwe. Yaani tukeshe sana. Toka ndani ya nyumba umejivika moto wa Mungu. Toka ndani ya nyumba, kama furaha ilikuwa haipo, karibisha furaha. Furaha inapoingia tayari miguu yako nayo inavika furaha na Mungu analinda miguu yako. Bwana asifiwe. Mama, mtoto huyu amekutoa kwenye lengo. Hauko, hatuko pamoja. Watoto wana disconnect mtu na neema ambayo Mungu aliachilia. Sasa unaingia mahali kuna baa, kisha unajikuta nao unacheza. Kuna furaha imeingia, ni furaha si ya Mungu, ni furaha ya ulimwengu ya nini? Ya giza. Imeingiza ndani yako vitu ambavyo vitakupeleka kwenye mwili. Lakini ukiingia mahali hapa, kuna furaha itakuingiza kutoa kwenye mwili uingie katika roho. Sasa miguu yako ina nguvu, miguu yako ina uwezo ya kukusaidia wewe usitekwe. Kadiri miguu yako itakuwa na karibia madhabahu ya Mungu, kwenye hekalu la Mungu, siku kwa siku, kadiri miguu yako yaendelea kunyenyekea mahali kuna Mungu, una neema ya vitu kuinuka ndani yako ambavyo ni vya kiroho, na shetani anaendelea kukosa namna kuteka miguu yako. Ndio unajikuta watu wanaojua hiyo siri, utamwona anasema sitafanya wiki moja kama sijafika hata niingie kanisani. Kuna mtu mmoja Mombasa, ni dada mmoja ambaye akaokoka, alipopata haya mafundisho anajikuta hana muda kuja hata kwa maombi. Kazi yake ni asubuhi mapema, anaanza 6h du matin mpaka 21h kila siku. Akasema pana, mimi kitu ambacho mimi najua pale kuna neema. Alikuwa anakuja ile 6h du matin, anasimama kwenye mlango inchi kwa ile sima tu unatafuta ingie, anasimama anasema, Mungu aliye hapa, hii miguu nimekanyanga mahali hapa, najua uko mahali hapa kwenye madhabahu hii ya nje mahali nilipo, hii miguu yangu isitekwe kwa jina la Yesu Kristo. Anatangazia miguu, miguu hii mumeingia mahali kuna Mungu. Sasa huu Mungu linda miguu yangu, nitembee na hii miguu yangu. Huyo dada ukifika hapo asubuhi mapema unasema hapa kuna kadada kanapitaka hapa kila siku, kanasimamaka pale kumlango, kanaongea, kanaomba, kanaondoka. Hakuji na nia mbaya, anajua uwepo wa Bwana utamlinda. Huyo dada kwao walikuwa wamekatalia, baba alikuwa amefariki, mama alikuwa ameshafariki, alafu maango wajomba wameteka vitu. Kadiri miguu yako inaingia, kuna siku utaenda nyumbani, utaweka miguu yako kwenye ardhi mahali wameshateka, kisha unazungumzia miguu. Sasa naomba utawala, hivi vitu virejee kwa mamlaka iliyo ndani ya miguu yangu. Dada alikuwa na imani. Alitoka na akaenda. Alipofika huko nyumbani akaweka, anatembea sasa, anatembea kwenye parcele yote akizungumza, akijua kwamba miguu ina uwezo, miguu ni mamlaka. Alipofanya 3 jours akiombea area, akitembea tena, anatoka mchana anatembea, anatembea, miguu inateka anga, inateka ardhi. Akashangaa kikao kimekaa, akafika tu akarejeshewa vyote. Hata ndugu zake walikuwepo wakashangaa, ulikuja na majini, ulikuja na siri gani? Akasema nilikuja na miguu ya Mungu.
Ambayo hii miguu nilikanyaga kila mahali ikateka. Teka vitu vyako katika jina la Yesu Kristo. Parcela yako kama ina shida, chana na wale watu. Tembea. Ukiongea, tembea. Miguu yako si miguu yako tena, ni ya nani? Ni ya Mungu. Shangilia Bwana. Tuendelee katika somo. Verse 4.
4. Tazama mwenye kulinda Israeli
Iko verse 4.
hata sinzia wala hatalala usingizi.
Amina. Tazama anayelinda nini? Sasa kuliko kusema Israeli, tazama anayenilinda. Kwani wewe ni Israeli wa nini? Wa kiroho. Hata sinzia, hata nini? Unasikia? Mbingu inashughulika sana juu yako. Inalinda usiku na mchana. Hawawezi kusinzia. Na kupatia wale walikuwa hapa jana mchana. Nasema kuna wamalaika wanaofanya turu wa mchana na wa usiku. Utaona Yakobo wakati alilala mahali kuna madhabahu ya Mungu. Biblia inasema aliona malaika wakipanda, wengine wakifanya nini? Wakishuka. Inamaanisha katika hiyo eneo mahali walikuwepo ni tabia, wengine wanakuja mchana, wengine wanakuja usiku. Na wale ambao wanatembea na Mungu, Mungu anasema usiku wote hakuna kulala na mchana hakuna nini? Kulala. Inamaanisha unapolala wale wa usiku wanakuja kulinda. Inapokuwa asubuhi, inapomtanguliza Mungu, Baba anasema ni asante kwa ulinzi wako, nimeamka nimeona mwangaza. Wale wanatoka na wengine wa mchana wanakuja ili wakulinde. Mungu anatupenda. Unapokata hatua la kwanza ili utembee pamoja na Mungu, subiri security du ciel. Usiku na saa ngapi? Na mchana. Kisha unajikuta ndani yako unalala, unaoga. Kuingia hata ndani ya nyumba inakuwa problem. Hapa kuna mtoto wangu yuko hapa anasemaga, ukimwacha ndani ya nyumba anatoka haraka, anaenda kaa hapo nje. Nabaki peke yangu. Hajajua kwamba ana ulinzi. Pokea ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Usiogope tena. Ndani ya nyumba, sitalala ndani ya nyumba peke yangu. Haujapanda. Haujaelewa. Usiku na nini? Na mchana. Sasa mimi nakuuliza, una security gani? Mchana au usiku? Je, ndani yako hauwezi ukahisi ya kwamba hapa kuna ulinzi? Tulikuwa katika hatua tunaogopa. Lakini tulipoingia ndani ya Kristo unajikuta unatembea, una relax. Unajua usingizi wangu nitalala vizuri, nitaamka salama. Ikiwa unajikuta umenyongwa usiku, shida ni kwako. Huyu pepo alipita wapi? Chunguza roho yako. Kuna vitu ambavyo haukutengeneza. Kwani dhambi ikiwa ndani yako yaleta mlango kuwa wazi na adui anaingia. Sasa ulinzi wa Mungu yuko kwa yule mtu anayetengeneza maisha yake, afanye uhusiano pamoja na Mungu. Malaika lazima watakutembelea. Ikiwa hutembelewa na malaika mchana na usiku, wewe ndio na shida na kasoro. Tengeneza maisha yako. Ni ahadi ya Mungu kuwalinda. Hata sinzia, hata lala. Kwani yeye ni mlinzi wa Israeli, ni mlinzi wako. Pokea neema katika jina la Yesu Kristo. Utoke mahali hapa na ulinzi wa mbingu. Mapepo ya kwenu ingali inafuata nafasi mahali pa kuingilia. Kuna something wrong ambao haujatengeneza. Nitasema hivi, unapoenda wese, ukijikuta mtu ameshachafua nje, ukienda unaacha hii uchafu hapo. Unakaporudi utajikuta kuna wale wamekuja kutembelea nini hii uchafu. Unaona zinatoka inzi, zinaenda zinarudi, zinaenda zikirudi. Unajikuta walikuwa wadogo, wanaendelea, wanaitana wao kwa wao. Ni hivyo hivyo katika maisha yetu. Wakati dhambi inakaa kwenye maisha yetu, inaleta adui apate nafasi na wanaitana. Na wakati kuna uchafu, hata wewe mwenyewe haupendi kukaribia uchafu wako, wakati unajikuta umekaa muda mrefu, unasema unaondoka. Na kutoa huu uchafu wewe mwenyewe unajifanya usiangalie. Ni uongo, ni kweli? Na ni hivyo hivyo katika maisha ya mwanadamu. Wakati dhambi yakaa kwenye maisha yako, yaleta zile inzi na ndishi nani? Shetani. Na anakuja na kutembelea.
Wale malaika wa Bwana hawatakuwa na hiyo nguvu ya kusema wakaribie, kwani uchafu utawazuia wasifanye ulinzi. Ndio unajikuta kila mara ni kunyongwa usiku umelala. Ndugu yangu, tengeneza maisha yako. Endelea na somo. Thank.
Okay. Bwana ni mchungaji wako. Bwana ni kivuli chako kwa mkono wako wa kuume.
Amina. Bwana ndiye mlinzi wako, tena ni kivuli chako kwa mkono wa Bwana. Anakulinda, ni mlinzi tena kivuli kwa mkono wa kushoto, wa kuume. Mkono wa kuume ndio kuna nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zikiwa mahali hapa, adui hawezi akafaulu. Utamwona Joshua akikaribia atoe dhabihu. Biblia inasema adui alikuwa amesimama kwa upande gani? Ili ateke hiki kivuli chake. Na shetani akikuwinda, anakuwinda kwenye mkono wako wa kuume, kwani mkono wa kuume ndio kuna nguvu. Ndio utaona watu wengi kufanya kazi yake, anafanya kazi kwa mkono huu, si ni wa kuume? Ni wachache ambao unajikutaka huu mkono ndio unaandika, anafanya ABC. Mungu anafanya chini juu mkono wako, kwani ndio una kazi. Mkono wako ndio utavuta, mkono wako ndio utafua, mkono wako ndio utalima. Huu mkono ndio unafanyika kazi, hata umeenda lima, huu mkono wasaidia mkono huu. Ni uongo? Ni kweli? Sasa adui anawinda miguu, anajua ukikanyanga utatawala, na anakuja tena awinde nini? Mikono. Na awinde mkono wa kushoto, anawinda mkono wa nini? Sasa Mungu anaweka uvuli, kivuli juu ya mkono wako. Kwani kuna watu ambao anaamka asubuhi, ameenda kwa waganga, wanamwambia utamtega kwa njia ya mkono. Kuna wakati unashauri mtu anatafuta kupatia mkono, unasikia roho yako inakataa. Achana. Hajua ni roho gani. Umesalimia watu unasalimia, lakini anakuja unasikia ah. Kumbe kuna spirit imewekwa ndani ya mikono, wanasema utakapomsalimia unamaliza nguvu zake. Alafu Mungu anaweka kivuli chake juu ya mkono wa kuume ili adui akija akuwe sans effet. Wamama nitawaambia, wadada nitawaambia, mniangalie vizuri, macho yenu yaonane na macho yangu. Utaona mtu anakuja na kusalimia hapendi aachilie mkono yako. Unajua ni kitu gani kinaendelea huku ndani? Na kweli mkiongea mkono kwa mkono, mkono kwa mkono, mkono kwa mkono, unajikuta unaanza kuregea na macho inafanya nini? Ameteka nafsi yako. Huu mkono ni connection na nafsi ndani, ambao kadiri anaendelea kushikilia huu mkono na anaongeza maneno juu ya mkono ulio connected, unajikuta anapangua hali yako, anakupea hali vile atakutembeza. Unashangaa umeanza kubali, unakubali chochote atakachoongea, kwani ameenda teka nafsi. Usikubali mtu akae na mkono wako muda mrefu. Nasema usikubali mkono wako ukae kwenye mkono wa mtu haujui muda mrefu. Lakini wa mume wako sawa, kwani anataka nafsi yako ili umpende tena zaidi. Bwana asifiwe. Tunaweza tukasalimiana pa ondoa. Tunaweza tukasalimiana pa ufanye nini? Kwa nini Mungu anazungumza juu ya mkono? Anajua kwamba ni connection ya kuingia. Mguu wako ukiweka kwa mguu mtu mwingine, mnielewe vizuri, unaweka mguu, mguu unaongeaka, unaona watu wako wanaongea kwenye nini? Kwenye miguu. Mguu inaongeaka na mkono unaongeaka. Sasa Mungu anasema umekata hatua, lakini katika hatua zako kuna shida ambayo yaweza kukujia, hautajua imetokea mahali wapi, lakini imekuja. Wameteka miguu yako, anahamisha miguu yako. Unapokanyanga anaweka chini, kuna moto kila mahali unatafuta kanyanga, ubaya, ubaya unachomeka. Anasema sasa na mikono yake itaenda fanya kazi. Nimemkubalia kate hatua, abarikiwe.
Lakini vile vitakavyomsaidia kubarikiwa ni miguu itakapoenda kwenye kazi na mikono itagusa vitu, lazima kuwe nini? Kuwe ulinzi. Pokea ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Mikono yako shetani asipate nafasi. Sasa mikono hii isichezee vitu vibaya. Mikono hii isiende kafanya vitu na rushwa. Jua ya kwamba wewe unalindwa na unawindwa kila mara. Mikono yako ikiwa michafu, ndugu yangu, uwepo wa Mungu unapotea. Umegusa vitu vichafu, umechezea vitu vichafu, umedili na vitu vichafu, mikono yako imegusa, tayari uwepo wa Mungu unafanya unapotea. Lakini Mungu anahitaji siku ya leo tuelewe, Mungu anatupenda, anahitaji hatua tulizokata tubarikiwe. Bwana asifiwe. Shuka chini verse 6.
6. Jua halitakupiga mchana wala mwezi usiku.
Amina. Sikia, jua halitakupiga mchana na mwezi kupiga hata. Je, mwezi unaweza piga mtu usiku? Wakati uko katika Kristo, Mungu anakulinda kwenye hatua zote. Nitakueleza kuna jua la kukupiga ambalo linakupiga mpaka usifaulu kwenye maisha yako. Kuna jua linakuja kwenye shamba lako linamaliza mimea. Huyu amepanda na huyu amepanda, lakini lako unajikuta mimea inafanya imekauka mpaka ujielewe. Jua ni ile ile. Kuna jua nyingine ambao ni la kichawi ambao wanatumaga, wanaenda iko saa kamera de surveillance. Kila mchana mahali unapopita ile jua inakumiliki, wako na kutesti, ni kamera za wachawi. Ndio nasema kila mara unapoomba pigana na zile makamera za wachawi. Ni jua ya kukumiliki kila mahali. Na wana zile mwezi ambao wanatumia usiku, ni makamera zao ambao zinakulinda, zinakutafuta kila mahali, wakuatakie wakubali. Kwani mahali kuna mwangaza, kuna uwezo wa kuona kila kitu chako. Wanaweza kuona baraka zako, wanaweza kuona marafiki zako. Mahali kuna giza, wanatumia sasa mwezi ili wakuingie kichonjo chonjo chonjo, hutaelewa, lakini wanakuteka. Alafu Mungu anasema nitatuma ulinzi wangu. Anasema jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa nini? Wa usiku. Si jua ambao unaona, ni jua ingine ya kiroho ambao wanakupiga na hii jua. Unaona mtu anakupiga pa ile taa. Mimi nauliza, haujawahi ona taa kwako nyumbani usiku ambao umezima, lakini unajikuta fulani tuliona kitaa? Haujawahi sikia mtu akiongea hivi? Imetoka wapi? Ni ulimwengu ya giza, ina taa zake, wanatumia kama mwezi na wengine wanatumia kama nini? Kama jua. Anasema hautapigwa na hiyo taa, hautapigwa na hiyo jua, hautapigwa na jua, kwani uko mikononi mwa Mungu. Tusitoke katika Bwana. Niwaeleza hatua tunayofikia. Shetani anatuwinda, anatafuta, atutafunya tumalize. Sasa usipojiingiza katika Bwana, ndugu yangu, unapigwa. Wengi wameingia katika wokovu, wanachezea wokovu wao, kesho unajikuta wakirudi nyuma. Hawakulinda miguu yao, miguu yao inatembea kila mahali. Hawakulinda mikono yao, inagusa kila chochote, hata ni kibaya inagusa, unachafua. Mpaka hatua Mungu anahitaji tukae katika neno lake, tutaangaziwa na mbingu. Hapana jua ya kidunia ya mapepo au miezi ya kipepo. Ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Verse 7.
7. Bwana atakuchunga katika mabaya yote, atachunga nafsi yako.
Amen. Bwana atakulinda katika mabaya yote. Mabaya nusu. Leta baya moja, ubaya moja. Leta ubaya. Mabaya yote. Sasa unajua ubaya gani? Magonjwa. Hisi ni ubaya? Yes. Ingine? Wizi. Wanakuja wanakuingilia usiku. Hata njaa. Mabaya ni Mungu. Unapoingia katika Kristo, Unapotembea katika Kristo, unapomwogopa Mungu, Mungu anaondoa mabaya yote. Maajali si kwako. Wapanda moto 2 minutes huko chini. Kuna siku moja nilifanya ajali, niko kwenye moto, walinibeba tu niseme natoka hapa niende mahali fulani, kukakuja moto, ilikuja mpaka ikakuja gonga moto, tulikuwa watatu kwa moto, mimi ndio alikuwa nalenga, na moto ilipoanguka chini, nikaanguka, midomo yote kaangukia chini, kugudro, hii midomo ikapasuka yote. Neema Mungu ndiye alitengeneza hii midomo. Kwa nini aliwinda midomo yangu? Kwani midomo yangu inatangaza kweli. Muelewe. Shetani anapokupiga anaangalia hiki ndio kitamsaidia. Ndiye anaenda kaagusa. Midomo ilipasuka na siwezi ongea. Nilikuwa navaa barakoa tu hivi. Kesho tena asubuhi nimetoka hospitali. Niko naenda pale sasa, alafu niende mahali fulani nianze safari niende. Tena moto ingine kakuja na tu wamenibeba kwa moto. Tena wakapiga pa. Nikaanguka. Hapa kukaumia, nikaumia na huku nikaumia. Nilipo niko ndani ya gudro hivi magari tunatafuta kuja zinipandie. Nikasema Mungu, ulinzi wako uko wapi? Wewe ndani ya neno lako unasema utatulinda kwa mabaya hata maajali. Kwa nini adui amekuja aniwinde mpaka nimalizie nisiwahi ongea neno lako? Ananiwinda, ananipiga hata kwa miguu. Hii miguu kwani iko tayari kufanya nini? Kwenda ifanye kazi ya Bwana. Nikajichunguza ndani yangu niangalie wapi nilipitiza mshale. Anasema atakulinda kwa mabaya yote. Kuna vitu vingine si vyetu. Kuna udhaifu mwingine unaingia kwenye maisha yetu, alafu unasema ni kawaida tu, unajua tu, unajua. Hakuna unajua tu. Anasema nitakulinda kwa mabaya yote. We angalia position yako pamoja na Mungu. Wapi walifungua mlango wakaniingilia? Nikazichunguza, nasema Mungu wangu, wapi nilipitia? Walipita wapi? Nikaelewa something hapa, kuna mahali tulizozana na mtu fulani. Nikaelewa hapo ndio waliingia na wakanipiga. Tujilinde. Keshea maneno unayoyaongea. Keshea jaribu ambayo imekujia. Inakuja kutoka kwenye lengo ili sasa ulinzi uondoke juu yako. Mungu hajapenda watu wake waingiliwe. Anafanya security. Unatembea na umezungukwa na ukuta wa moto. Tutaona Ayubu. Biblia inasema shetani alipokuja mahali kuna Mungu akamwambia, mbona unashamulinda, umemzingira na ukuta. Yeye kila mahali anapotembea ana ukuta unaomzingira. Si ukuta huu ambao ni wa majiwe, ni ukuta wa moto kulingana na uaminifu wake. Mahali pote tuingiapo, mahali pote tunapotembelea, jua una ulinzi wa Mungu. Lakini roho yako isipokuwa connected na Mungu, haujatengeneza pamoja na Mungu, wanapata nafasi pa kuingia kamwanya, wakiingia. Na wakiingia hawakutokake bure mpaka wakuweka kwa nani alama. Si ile alama nimewazungumzia leo. Wanaitaka alama. Na ukiangalia midomo yangu ndani kuna mali walisona. Hata kuacha bila trust. Tuachane na dhambi. Tuachane na dhambi. Tutembee na Mungu aliye ulinzi wetu, anayetupigania mchana na usiku. Wewe ni kibeberiko cha Mungu. Mungu ana wivu na mtu wake. Hapendi adui amwingilie, hapendi amwingilie usiku hata mchana, hapendi aguse hata viungo vyake. Nina mafundisho ambayo naweza kueleza kulingana, tuongee juu ya miguu, tumeongea juu ya mikono, mimi naweza kuongelesha juu ya masikio, mimi nakuongelesha hata juu ya sex yako. Kwa Mungu anaichunguza sana, ana wivu. Kisha unaitembeza kiolela kila mahali, uongeza shetani kwenye maisha yako. Kuna vitu ambao katika uzazi wako, kizazi chako kitapata laana kulingana kiungo chako cha kizazi ulikitembeza ovyo ovyo, ijapokuwa unapookoka anachukua mwili wako wote. Bwana asifiwe. Verse 8.
8. Bwana atakuchunga wakati unapotoka na kuingia, toka sasa hata milele. Amen.
Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, Tangu sasa hata nini? Milele. Ulinzi wa Bwana ni wa milele. Anajua kwamba umetoka kwenye hatari, anakulinda wakati unapotoka. Roho wa Bwana anatembea na wewe. Roho wa Bwana anaendelea kikontrole miguu yako. Roho wa Bwana anaendelea kikontrole hata nini? Mikono yako. Unapotoka mjini, tena anaanza wengine ulinzi wa kukulinda ndani ya nyumba. Tunakaa katika nyumba pamoja na vitu ambavyo vinaweza tuumiza. Mama jikoni anakuwa na kisu, iko nakata tomato, iko nafanya vitu gani? Unafikiria kama hakuna ulinzi? Si kila siku tunajikataga. Ndani ya nyumba kuna vitu vinaweza vikadondoka, vinaanguka juu ya kichwa chako. Kuna vitu vibaya ambavyo vinaweza vikakukwaruza mpaka amwange damu. Alafu Mungu anasema atakulinda milele, utokapo, uingiapo, yuko na wewe. Ondoa hofu. Ondoa hofu kwenye maisha yako. Na ujikeshe sana kumtumainia Mungu ili kutoka na kuingia, ili uingie katika biashara zako, kwenye miradi zako, jikute unalindwa na ulinzi wa Mungu. Bwana asifiwe. Heri wanaomtegemea Bwana, wana neema. Kama haujapata ulinzi, ndugu yangu, kungali shida. Nitawaeleza siri moja. Kitu ya kwanza ambacho Mungu analinda, analinda kanisa lake, kwani watu wake wako katika kanisa. Watu wengi ambao hawaende kwenye ibada, ambao hawana kanisa mahali pa kuabudu Mungu, kuna upungufu wa ulinzi juu yao. Uwe na tabia, usikose kanisani, usikose kukaribia Mungu, kwani kuna ulinzi mkubwa sana ambao unapokea. Na ukitoka mahali hapa chini ya uwepo ya Mungu, unatembea na hiyo neema inakushindikiza nyumbani. Inamaanisha ulinzi wa Mungu juu ya kanisa ndio mahali kuna uwepo wake. Kuna malaika wa Bwana ambao wanashuka. Ukijiconnect kwenye huu uwepo, inakupatia neema malaika watakao kulinda hiyo wiki. Hiyo semaine itakupea neema ya kulindwa na malaika waliotoka katika uwepo wa Mungu. Hawatakuja washuke kwako nyumbani. Wakishuka mahali hapa ndio watakushindikiza mchana na usiku kwenye wiki yako. Baba, shusha malaika, shusha malaika. Malaika wa Bwana anapata nguvu wakati ulimtoa mahali hapa. Bwana asifiwe. Hayo ni mambo mageni na kuzungumzia. Katika uwepo wa Mungu ni mbingu inashuka. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu wote wanashuka na malaika, kundi ya malaika, na kila mtu anapewa malaika wake mmoja. Na kadiri wapanda katika hali ya adoration, wapanda katika hali ya maombi, na huyu malaika uko namuongezea tena neema. Utakapotoka mahali hapa, ule ndiye atakuchunga kila siku. Chafuka. Umetoka nyumbani unajikuta mimi nakuja mahali hapa. Nyinyi wasichana mfanye angalisho. Jioni jioni tu unajikuta natoka tu karate kidogo, unajikuta kakijana anatoka unajifanya. Malaika ulienda naye amebaki. Unapokucha ingia, malaika amefanya hayupo. Umetoka kwako nyumbani kuelekea mahali fulani, uenda ongea uongo. Malaika anasema mimi nakuwa namna gani? Ah, unajua kwa masiku ni zero kwa day. Unajua malaika yuko pale. Tuogope. Roho Mtakatifu iko na sisi 24 hours. Na Mungu anatekaka ulinzi juu yako na wivu na wewe. Acha kujichafua. Viwango vile wazichafua na ndio viwango ulinzi unafanya nini? Unapotea. Mpaka hatua utajikuta malaika wa Bwana anafanya nini? Anaondoka. Hapa kuna picha moja, acha nikuoneshe. Inaongea juu ya ulinzi moyo wa mtu. Ndani yake kuna zile pepo. Hizi ni tabia zilizo ndani ya mtu. Ndani yako kukiwa unaonekana chura, inamaanisha wewe ni muongo. Ndani yako ukionekana nyoka, uko escrow. Ukionekana hiyo ni nani? Ni paka, inaonyesha uko hypocrite. Ukionekana hii ni kobe, ikuru, mvivu hata kwa vitu vya kiroho na vya kimwili.
Hawezi omba, hawezi soma, we ni kobe. Roho ya kobe ndio inafanya inakufuata. Angalia mahali hapa kuna nguruwe. Nguruwe ni mtu ambaye leo anaweza kumuosha vizuri mara moja. Anasikia neno la Mungu mahali hapa na dakika moja kesho akitoka tu mahali hapa anajichafua. Hajui kupambanua vitu vya kiroho na vitu vya nini? Vya kimwili. Tunaona pale kuna umbwa. Umbwa ni roho ya uzinifu, ya uzinzi. Yaani unajikuta tu hali yako tu ni kuwaka, ni kuwaka, ni kuwaka mpaka utimilize. Hapa kuna kuja kama ni dendo, anasema ni pao. Hiyo pao ni mtu mkiburi. Unajifanya tu wewe ndio ya mzuri. Hata nguo yako ulivaa unasema yangu iko zaidi ya wengine. Wewe roho yako tu kiburi, wewe ndio wa juu. Wengine hawajui, wewe ndio unajuaga. Sasa jaribu kuona hii picha. Roho wa Bwana hakae mahali kuna hizi tabia. Yuko nje. Na malaika wa ulinzi naye yuko wapi? Yuko nje. Tuko pamoja? Sasa inamaanisha mbingu inahitaji hivi vitu viondoke. Sasa wakati unapokea Kristo kama Bwana, mara moja Roho Bwana anapoingia paf, na malaika anafanya, anakata hatua, anaingia. Anakuja alinda ili moyo wako usifikirie tena vitu vya kale. Anaingia ndani, akiingia ndani anakamata security na eneo yako yote mahali ulipo. Sema amen.
Amen.
Mnaniona huko kweli? Sasa anapowakimbiza na malaika, unaona amechukua nini? Anafanya hivi alafu anachukua utawala. Mahali pote utakapoenda kuna kivuli cha Mungu. Malaika wa Mungu analinda, anakesha. Huwezi kuingia ndani ya Kristo kama hupewe malaika. Wakati hauna Mungu ndani yako, ni malaika wa shetani ndio wako. Lakini unapopokea Kristo kama Bwana, pap, ulinzi mara moja. Unaona, Roho Mtakatifu ametawala. Nao wako wapi? Wako nje. Na shetani yuko pale kama malaika akitafuta afanye nini? Aingie. Ni vita vya kiroho na nini? Vya kimwili. Ona hatua sasa mahali hapa. Sasa Mungu anapoingia ndani yako, shetani yuko mbali, malaika wa Bwana ndiye anatriofe, anafanya ulinzi. Ona matunda Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ndio wanafanya kazi ndani yako. Ulinzi ulio touch, hata unalindwa na Mungu, lakini jua kwamba shetani anakuwa unatafuta mahali hapa kuingia. Anaangalia, hata kuwa na hasira leo, hata ongea uongo, kanatafuta kila mahali. Biblia inasema ni munani anatulinda. Kwa kaneno moja kanasema shetani ni mshitaki wetu, anatushitaki kila mara ili tusikae katika ulinzi wa Mungu. Ukikaa katika Mungu, matunda Roho Mtakatifu ndani yako, ulinzi, security. Usisahau ya kwamba adui yupo kwa dakika zote. Sasa hii hatua ya tano, wakati umekuwa na wasiwasi ndani yako, unaanza kuona, unajikuta umerudi nyuma, mara moja wanakuja mara saba mapepo wanaingia. Malaika yuko wapi? Yuko ndani au yuko nje? Yuko nje akisubiri kuna kuwaje? Wanakuja na mambinga na mwishowe wanakufunga kamba, wanaweka chene juu yako na zile tabia zote wanazingiza ndani. Ona malaika anafanya nini? Anaondoka. Na Roho Bwana anafanya nini? Anaondoka. Hapo sasa ni mapepo na kuzimu yote inakuteka na kuweka masheni. Na unajikuta saa yoyote wanasema alikuwa ameokoka, alikuwa amempenda Mungu. Huyu mtu alikuwa anaramuka mapema anaenda kanisani, lakini uliokoka kisha ukarudi katika dhambi, ukatembea miguu mingapi? Miwili. Shetani anakuja akasema hapa mlango upo, huyu mtu tukimwachilia ataondoka, tukamate tufunge mara moja na sheni. Ndio unajikuta wanakufunga pa, unajikuta mazali hautaenda kanisani, chana. Anaingia kwenye ulevi, anaingia kwenye uzinzi, anakuwa mtu ambao ni mbaya sana. Elewa, mapepo zote zimeingia mahali umeshamkufuru Roho Mtakatifu, hakuna ulinzi wowote. Roho anaondoka na malaika wa Bwana wanaondoka. Sasa shetani anakutafunya, anaingia kwenye roho yako, anaingia kwenye nafsi yako, anaingia kwenye mwili wako, ataachilia magonjwa, atanyonya damu yako, atafanya kila kitu, anakuweka kwenye mahospitali. Sasa watu wa Mungu wanapofika katika mahospitali, unajikuta kuna wengine wako tu wamefungwa huko mahali.
Hawa ili waweze wakarudi kwenye ulinzi wa Mungu, lazima ni kutubu na kutengeneza. Na wampokee tena Kristo kama Bwana, kwani wamefika mahali hapa sasa kumeongezewa nini? Kambi. Watu wengi wamekufa na ulinzi wa nini? Wa Mungu haupo, ni wa kishetani. Ndio utajikuta kuna mahali unaona mtu anakuita sema tafadhali, hadi mtu amekufa alishakosa kumwombea, haendagi kanisani ni mpale. Kisha wewe mtumishi wa Bwana tafadhali, wewe hauna ubaguzi, sikuje uombee. Kuna wakati sikiliza sauti ya Mungu. Kuna mtu mwingine ambao unajikuta amekufa kipepo pepo. Wakati unaenda inuka pale, unajua mtu alikufa kwanza ni kipepo pepo. Na area yake ni kipepo pepo. Na mapepo yote ndiye yanakaa pale. Kisha enda weka sasa hii midomo yake, unajua Mungu atachoma, fanya angalisho, sikiliza mzuri. Kama Mungu atakwambia nenda kufundisha wale waliobaki ni sawa. Kama anakuambia achana, achana. Tusiingie kanisani kwani tutazikwa na watumishi wa Bwana, naweza kuwa na problem, inakuwa kama ni chirimba. Ingia ndani ya Kristo ukijua kwamba nimekuja jiproteger na kuja nilindwe na Bwana, kwani mahali alipo na mimi nauliza. Ondoa vilivyo ndani yako, ondoa tabia ulizo nazo, ili Mungu akuje aingie afanye kazi yake. Naleta mfano wa mwisho tukimalizia. Nyumbani kwetu tulikuwa naishi katika area fulani, alafu kila mara tulikuwa tunaona wabandi wanazunguka kwa nyumba, wanaondoka. Siku nyingine wanazunguka, wanaondoka. Hawaelewi kwa nini wanakujaka na hawatafanya lolote. Alafu ndugu yangu mmoja akafungwa gerezani. Sasa akasikia wanapiga story, asema jameni, quartier fulani, avenue fulani, kuna nyumba ambayo tumeijaribu kila mara. Tukiingia tu hivi pa, tunaona kuna malaika anasimama na upanga. Ukijaribu siku nazunguka hivi huko nyuma, kwani umemwona huko mbele, tena unamkuta tena amesha. Wengine wako huku wanamwona, wengine wako huku wanamwona. Tumeshashindwa kuingia kwenye nyumba. Mimi nakutangazia kwamba ulinzi uko kwako. Wanakushindikiza. Ndio wakati unapoomba una reinforce nguvu ya malaika wakuje tena huko. Kuna wale wanatembea na malaika moja na kuna wale wanatembea na malaika wawili na wengine watatu, kulingana na kiwango vile unavyopanda, na Mungu anaongeza malaika. Ni kama waskari. Kapiteni anakuwa na magarde corps zake. Ukipanda tena zaidi, general, unajikutaka gari inapita, na nyingine ipita inapita, na nyingine tatu inapita. Mko walinzi wanalinda nani? General. Kwa nini sisi ambao tuko katika Kristo tubaki katika level ya chini, tupate tu malaika moja? Panda kiwango cha juu ili wakuongezee ulinzi. Na mahali unapofika na huu ulinzi, watu wanasema ni nani huyu, ni nani? Acha watu wakushangae mchana wa leo, waone nguvu za Mungu kushuka juu yako, juu ya mtu mmoja, mbingu inakuwa sensibilize. Fika eneo na kanyanga, unasema hapa kuna mtu ameingia. Mapepo najuaka. Hapa kuna mtu ambaye kwa kawaida. Walijua namna gani? Kwani wanaona kikosi kinakuchunga kimeingia ndani ya mji. Hata mu village wanasema aliyeingia si wa kawaida. Unajikuta hapa tulikuwa nasumbuliwa na maumbwa, tulikuwa nasumbuliwa na mapaka, lakini tangu huko mahali hapa hazijakuja tena. Waliona ulinzi na moto wa Bwana. Mimi naachilia hii neema uipokee katika jina la Yesu Kristo. Hatua yako yaleta mbingu kushuka. Anasema ukitembea kwenye sheria zangu nitafanya makao yangu kwenu. Mimi Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tutafanya makao. Mahali kuna presida kuna ulinzi. Sasa wewe umekuwa presida, presida anakaa ndani yako, kisha watapitiza risasi wapi? Tumia vitu tunasema tutajilinda, tutajilinda kwenye hali. Unajikuta mtu anakamata kairizi anakaweka hapa, anasema kanafanya nini? Kanamulinda. Wengine waenda kwa waganga, mimi najuaka kazi yangu, wanaweza nitoa, kisha unaleta nini? Irizi. Kadiri waleta irizi, waiweka kwenye mwili wako pa au kwenye vitu vyako, malaika anafanya nini? Anaondoka. Nimesikia sasa hivi nikiongea, kuna watu ambao walienda kwenye waganga kutafuta ulinzi, na wengine wakati ya kitambo tulikuwa tunaenda shule, tunaenda kwa masomo, ulishachelewa, kisha unafanya nini? Unafanya gurutu, unafanya hivi, Kalikuwa anaitika zamani kana kata, huyu ni uzee. Si unafanyaga hivi? Unatafuta nini? Mwalimu asifanye nini? Jambo nyingine unakamataka ile hisusu ile unakatia hapa kunyele huku. Unatafuta nini? Nitawaeleza ulinzi ni wa kiroho. Wakati unavikaribisha pa, kuna esprit ambayo inakujaka inakuwa nyuma yako. Kwani ulitafuta katika njia zisizofaa. Haukujua kama Mungu ndiye mlinzi. Wewe ukaleta vitu ukaviingiza kwenye maisha yako, alafu vitakulinda. Ndugu yangu, waweza kuwa umeishi masiku zote ile esprit ngali juu yako, kwani uliitaka. Ulikamataka irizi mali fulani ukaiweka, itanilinda. Kuna maneno uliongeaka na ukakonekte na mababu na asili ya kwenu, ukasema itafanya ile maneno itanilinda. Zile esprit haziondokaki ovyo ovyo mpaka ufanyiwe ibada. Mpaka ufanyiwe nini? Ibada. Waweza kuwa umeshaokoka, malaika wa Bwana wanatafuta kuja fanya ulinzi, lakini wanajikuta juu yako kungali esprit nasema alinitaka mwenyewe, haujawahi mrudisha. Kuna wengi unajikuta anaenda kwa waganga, anapea vitu, anaviweka. Kisha anajikuta ameokoka, anakamata vile vitu anavirusha mwenyewe. Vilikuja kimwili, uliona kimwili, lakini nyuma kulikuwa roho iliyovishindikiza. Utasema nimeshavitoa, nimeshaviunguza. Una mamlaka gani ya kuviunguza? Hiyo roho itakuwa inakuandamana kwenye maisha yako mpaka hauelewi. Mimi nahitaji leo nikufungue katika jina la Yesu. Huu Mungu aliye mbinguni, aliye ndani yangu, anayefanya kazi ndani yangu, mimi naona afanye kazi kwako. Ikiwa kuna vitu ulifanyaka wewe mwenyewe katika ujinga bila kujua, na ukasema natafuta ulinzi, protection, ukasahau ya kwamba Mungu ndiye mlinzi, njoo tuombe pamoja, nikuombee hiyo roho ikuachilie. Mungu ndiye mlinzi wetu. Mungu ndiyo kinga. Mungu ndiye ana uwezo ya kuondoa mikosi yote walioachilia juu ya maisha yako. Waishi maisha ambayo hauelewi. Zile roho zinakuingilia, unanyongwa kila mara. Wapi unasema nimenyongwa tena, nimefanya nini? Kumbe kuna siku uliingizaka vitu kwenye maisha yako ambavyo vikasema tuna haki ya kukaa mahali hapa, hajawahi tuondoa, sisi tutakaa. Njoo nikuombee. Huu Mungu aliye mbinguni afanye kazi juu yako. Mungu aweze akafanya kazi juu yako. Nasema Mungu atafanya kazi juu yako. Usiwe na hofu, usiwe na haya. Hii ni neema, haipatikane ovyo ovyo. Mungu ndiye mlinzi. Il est le Dieu il est le protecteur. Analinda watoto wake mchana na usiku. Anawalinda katika nyayo zao, analinda miguu yao, analinda mikono yao, analinda macho yao, anawaangazia nuru ili adui asipate nafasi. Sasa kama Roho wa Bwana hayupo kwetu kwa ulinzi, tunakufa haraka. Unajikuta mitego iko kila mahali. Unajikuta kifo cha rafla. Kifo cha rafla si mapenzi ya Mungu. Pa, unajikuta mtu amekufa. Kuna shida, ulinzi ulipotea. Alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, alipo Roho yote yanawezekana.